Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Hakuna justification nyingine zaidi ya hiyo. Allan Okello alikuwa yuko Uganda hapo, katoka KCCA, kaenda zake Ulaya, karudi zake Vipers, yuko anaonekana, kacheza CHAN, kang'aa, kacheza AFCON, kacheza vizuri. Unayemhitaji timu kuboresha, utamwacha Allan Okello? Lazima utamfuata. Kwa hiyo kama wanasema sisi tunawatumia wao kuscout, mbona hatukumchukua Kitale? Kama kweli sisi tunawatumia wao kuscout, si ndio? Mbona hatukumchukua?
Mimi kule kuomba 10%.
Kwani kuna mchezaji anaitwa Kitale?
Kitale mbona sisi tulifika pale Zambia tukamwacha?
Hamna shughuli.
Kamwe.
Niligundua ni mtoto wa THT yule.
Hongera kwanza kwa ubingwa, sijakuona muda mrefu tangu umechukua ubingwa.
Yeah. Yeah, shukrani sana.
Hongera sana, lakini mimi nataka nifahamu tu maswali yangu mawili. La kwanza, yuko wapi GDR?
Nishajibu hapa kaka. Alafu sio Djigui Diarra.
Nilichelewa. Inategemeana na pronounce kwa taifa gani?
Na sio pronounce. Sio GG kaka. Ni Djigui Diarra.
Sawa.
GG ndo nini?
Morogoro si ndo tunakutamka?
Kubeti huko. Morogoro hapo. Huko kubeti huko. Nishajibu bwana swala la Diarra hapa, nimewaelezea wenzako ameingia alfajiri ya leo, safari ilikuwa ndefu. Unajua ametoka AFCON akaenda Mali, alafu akaenda France, alikuwa kidogo muda wa kupumzika. Kwa ameingia alfajiri leo na mwalimu akampa siku ya leo kupumzika. Kesho inshallah mje kama ratiba inatoka na train hapa pia mje. Lakini hamtaingia, mtaishia nje. Kwa mtamuona kwa nje akiwa anapita. Mtamuona Diarra. Swali la pili, alikuwa maswali mawili au ndio hilo tu?
Swali la pili lenyewe linachanganyana. Lakini tuendelee. Kwa sababu naona limechanganyana.
Issue ya jasusi hujagusa. Jasusi leo umeamka naye asubuhi sana jasusi.
Jasusi bwana amerudi, alikuwa kidogo holiday, amerudi.
Kumbe naye anaendaga holiday eh?
Amna we.
La pili limekuja kama limekuja la pili.
Alikuwa holiday kipindi
Nimemwona Mohamed Doumbia ambaye alikuwa anahusishwa kwenda kwa mkopo Singida Black.
ambaye nyie mlikuwa mnamuhusisha.
Ndio sisi tulikuwa tunamuhusisha kutoka kwenye vyanzo ambavyo vinadanganya.
Msijitoe bwana. Mkasema Doumbia amegoma. Okay.
Sasa tumemuona hapa kwenye mazoezi.
Viatu visivyo na hofu ya Mungu.
Kwa na mimi nikakaa nikafikiria kitu kimoja, nikaona hapa kama wachezaji wa kimataifa wanakuwa wengi sasa kama akiwa Mohamed Doumbia.
Huyo umechelewa mahojiano eh?
Alichelewa.
Nimejibu yote hapa.
Alichelewa.
Utachukua material hapa.
Atasikiliza vizuri.
Kama umejibu sawa.
Au ndo simu yako nataka tu upate.
Kama umejibu sawa.
Nimeshalijelezea hilo mwanzoni.
Ali, nimeona taarifa Ahmed Ally anasema hawezi kuwapongeza kwa ubingwa wa Kombe la Mapinduzi. Labda mpongezane wenyewe. Unadhani ni kwamba imewauma ama la?
Sasa Ahmed ndugu yangu alifikiri na sisi tutasubiri pongezi yake. Yaani Yanga ikae isubiri Simba waipongeze? Hapana. Sisi wala hatukuwa tunasubiri pongezi yao, na sisi tunaendelea na ya kwetu. Na sio hilo tu. Amesema pia makombe sio mambo ya kipaumbele kwao. Si ndio bana? Kasema hivyo eh? Kwa makombe sio kipaumbele chao, kama yapo yapo tu. Basi ndio timu. Unajua kila timu ina malengo yake.
Wewe rafiki yako pengine mkikaa mkiongea malengo gani anasema?
Wakati Yanga malengo yetu ni kushinda. Hapana, sasa mambo haya mimi siwezi kuzungumza tukiwa tuko wawili. Nazungumza ambayo ameyazungumza public kama haya kusema kama kombe sio kipaumbele chao. Kwa hiyo ni ajenda kama ilivyokuwa Mbeya Kwanza, ilivyokuwa timu yetu ya wapi kule, kikosi chetu kile cha Arusha, inaitwaje kile?
TMA.
TMA kule. Kila mtu ana malengo yake. Kuna malengo wengine ya kubakia ligi kuu, kuna malengo wengine ya kucheza top 4, na kuna malengo ya Yanga ya kuchukua ubingwa. Kila mwana Yanga anatamani timu yake ichukue ubingwa. Hakuna mwana Yanga hata mmoja timu yake iende kwa mashindano akwambie hili kombe sio kipaumbele au sisi makombe sio kipaumbele chetu. Sisi Yanga tushavuka hizo level, na ndio maana tunawekeza nguvu kwenye kuchukua kila kombe inshallah.
Kwenye matano mmebakisha mawili, matatu. Msimu kufikia target yenu msimu.
Kwanza wewe unaruka swali. Ndugu zanguni, kwanza niseme alhamdulillah. Nchi hii toka imepata uhuru hakuna msemaji katika hizi idara za habari ambaye amebeba medali ya kila shindano Tanzania bara na visiwani ambalo timu zetu zimeshiriki. Mimi nilikuwa nimekosa kombe la Mapinduzi tu of nyumbani pale, lakini alhamdulillah juzi Abu Twalib Msheri kaipambania heshima yangu nikapata medali yangu. Kwa hiyo nimeweka rekodi nasibu, andika hii. Hey, msio wanyonge, andikeni. Nimeweka rekodi, msubiri nitangulie. Maana mimi naishi sana shehe. Mpaka nifike miaka 90. Ndio mniandike. Mapema hapa yani hakuna msemaji Aliyepata medali ya kila kombe hapa Tanzania ukimwondoa Ali Kamwe. Nyota hiyo kaka. Hiyo nyota hiyo. Mimi ndio msemaji ambaye nimepata makombe mengi zaidi katika kipindi kifupi nilichofanya kazi. Alhamdulillah. Hayupo msemaji. Wewe mbona unanikatisha nikijisifia? Ali Ali. Hayupo mwingine katika historia ya mchezo wa mpira wa miguu hapa Tanzania aliyepata mafanikio hayo. Ni mimi peke yangu. Jamani, msubiri miaka 90 ifike, semeni. Semeni jamani, kale katoto ambako mlisema hakawezi kazi ndio kameweka rekodi. Nyota hiyo. Nyota hiyo. Watu walisema kwamba huyu mtoto hawezi kazi, nyota hiyo. Alhamdulillah. Taondoka mimi Yanga nikiwa nimefunga hiyo rekodi na sioni kama kuna kiumbe kingine kitakuja kusogelea hilo jambo. Sioni mimi hapa karibuni. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Masanza akapata medali yake moja ambayo Yanga hawakushiriki. Na nilimwambia mashindano ambayo Yanga hayupo hilo ni bonanza. Sasa amekuja kucheza mashindano hapa yeye na chukuchuku. Alafu kachukua ubingwa Masanza anasema na mimi na medali nyingi. Ah, Hussein. Hai kacheza bonanza lake lile. Karibu ndugu yangu.
Ali, tarehe 19 mnaamkia dhidi ya Mashujaa na tarehe 23 pia mtakiwa msafiri kwenda Misri kucheza na Al Ahly.
Ndio.
Mmejipangaje kukabiliana na ratiba kama hii, lakini pia mna miondoka hii?
Yeah. Sawa. Swali zuri, nilikuwa naukatisha bahati mbaya tu ndugu yangu. Mbona swali zuri kabisa. Tuna mechi tarehe 19 dhidi ya Mashujaa na mechi hii kanuni itachezwa hapa KMC Complex ambao ndio uwanja wa nyumbani wa Young Africans Sports Club. Baada ya hapo patakuwa pana siku moja ya recovery kutoka kwenye mechi. Mwenyezi Mungu atujalie kwa tupate matokeo mazuri kwenye mchezo huo. Semeni basi amini jamani.
Amin, amin.
Hata ili tukuliombea dua Yanga na Mashujaa mnakuwa wazito. Tunatuombea na Al Ahly kweli nyie. Tupate matokeo mazuri kwenye mchezo huo. Baada ya hapo tarehe 21 tutasafiri kutoka hapa Dar es Salaam Tanzania kuelekea Misri. Mechi inachezwa Alexandria, eh? Si umeona eh? Haichezwi mjini pale Cairo, inachezwa Alexandria. Kwa hiyo tutaondoka tarehe 21 na uzuri tumepata ndege ya moja kwa moja kutoka hapa Tanzania mpaka Egypt. Kwa hiyo ni masaa kama 5 tu hivi tutakuwa tumefika, alafu tutafanya hiyo safari kidogo ya basi. Baada ya hapo tutakuwa na siku moja ya kufanya mazoezi, hiyo siku ya tarehe 21 tutakayofika, alafu tutafanya mazoezi mengine ambayo kaundu mazoezi ya mwisho tarehe 22, alafu tarehe 23 tutakwenda kucheza mechi. Kwa hiyo sisi tuko tayari na hilo jambo na ratiba yetu ndio iko hivyo. Ila kwa sasa hivi ni vyema wanayanga wakafahamu hizi mechi mbili hizi ni mechi zilizofuatana na zinaweza kuwa mechi muhimu kwenye hatima yetu ya kwenda hatua ya robo fainali. Tuwekeni nguvu pamoja, tuiombee dua timu yetu na inshallah tutapata matokeo mazuri. Yanga sasa hivi niliwaambia wenzenu kule Zanzibar, Yanga ndo timu pekee Tanzania inayosafiri kwenda nchi ya Waarabu na Watanzania wakaomba dua kwa Mungu wajalie Yanga waende warudi salama na wapate ushindi huko. Ukaamini dua yao kweli na kwenda kusikilizwa. Lakini ziko timu nyingine zitaondoka hapa zitakwenda kwenye mataifa ya Waarabu na Watanzania wataomba tu Mungu ajalie warudi salama hao. Basi Tarehe 21.
Tarehe 21.
Au ushaandika? Au uko chapu?
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.